Waendesha mashtaka nchini Japan wamemshtaki rasmi mshukiwa katika mauaji wa waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe. Tetsuya Yamagami amefunguliwa mashtaka ya mauaji na sasa kesi yake itaanza rasmi mahakamani. Yamagami pia ameshtakiwa kwa kuvunja sheria ya udhibiti wa bunduki kwa mujibu wa mahakama ya wilaya ya Nara. Mmoja wa mawakili wake Masaki Furukawa amesema Yamagami atalazimika kuwajibikia madhara ya vitendo vyake na kuwa mawakili wake wa utetezi watafanya kila wawezalo kupunguza adhabu atakayohukumiwa. Mshukiwa huyu alikamatwa mara tu baada ya kudaiwa kumpiga risasi Abe kwa bastola kujitengenezea mwenyewe. Wakati kiongozi huyo wa zamani alipokuwa anatoa hotuba yake ya kampeni mwezi Julai nje ya kituo cha treni mjini Nara magharibi mwa Japan. Yamagami aliwaambia polisi alimuua Abe kwa kuwa alikuwa na mahusiano na kundi la kidini alilolichukia.